Mbona unaondoka?
Kuna lingine?
Wala hamna. Ah.
Baadaye.
Ah, salimia.
Kwa unataka kuondoka bila kula? Hebu acha bana, acha basi nikaunge nyama nipike haraka haraka ili uje ule.
Ah, wewe tena.
Karibu. Pole kwa kazi.
Odi? Odi mheshimiwa.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Habari yako?
Safi.
Mheshimiwa nimemkuta?
Ndo kwanza amerudi shamba.
Haya, sawa. Naomba unitie mara moja.
Hivi shoga yangu, unaona unachokifanya ni kizuri? Unachokifanya sio kizuri. Tena ni cha hatari. Wewe unajua kabisa umeolewa, lakini bado unahangaika. Huyo mwanaume angekuwa light anakupenda. Hebu kwanza nikuulize, una miaka mingapi na huyo mwanaume, lakini bado hajakuoa? Anakuja kuoa mwanaume ambaye yani hata hujatarajia, lakini bado umemng'ang'ania. Hivi huoni kwamba uko kwenye hatari?
Tatizo mimi nampenda. Yaani na siwezi kumsahau kiurahisi. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Laiti kama ungekuwa kwenye nafsi yangu mimi hapa, ungeona ninavyompenda.
Ah, mheshimiwa.
Ndugu yangu. Habari gani?
Sasa vipi hali bwana?
Kwema?
Mheshimiwa, pole sana na majukumu.
Shukuru Mungu. Nimepoa. Sio kipindi hiki cha shamba. Majukumu ya shamba yanakuwa mengi, korosho tena hizi.
Mimi nimekuja na jambo hapa.
Ndio.
Mimi nimepokea wageni.
Ah?
Wanawake hawa wawili
Wanawake tena?
wako nyumbani. Wanawake wale kazi yao kubwa ni kuuza vitumbua vyenye sukari. Sasa nikasema swala la kuwapokea kiubinadamu si baya, lakini kuwakabidhisha kuishi kwenye kijiji hiki bila kupata taarifa zako, hili si kweli. Ndio mguu huu.
Hem, subiri kwanza. Mbona unanichanganya wewe? Unajua nashindwa kukuelewa elewa. Hivi kwa mtazamo tu wa kibinadamu, kwa unavyofikiria wewe, raia wangu ananionaje mimi?
Lakini nampenda, nampenda sana tu. Mimi yule mwanaume unafahamu kabisa. Ni baba ndo alilazimisha, ila mimi chaguo langu halisi ni huyu. Ndio maana bado nampenda.
Hivi unavyojihisi kwenye kichwa chako una akili kweli? Yaani kwa mtazamo wako unavyojiona una akili au upo sahihi? Eti ndio mama sijui ndio wewe. Kwa unachezea hisia za mtoto wa watu. Hivi rafiki yangu, mbona huna huruma? Mtoto wa watu anakugharamia kila kitu. Alafu anayekudanganya ni mtu mwingine kabisa ambaye yani alikuwa anakuchezea, hana hata mpango na wewe wa kukuoa.
Unachokifanya sio kizuri. Hebu kaa chini tafakari.
Tatizo yeye alikuwa na hela na mwanaume ninayempenda mimi najua tatizo hana, na angekuwa nazo angeshanioa.
Eh? Kwenye hili jambo watanichukuliaje kwanza? Unavyodhani wewe? Tambua kabisa. Kwanza serikali haina kibali cha kufanya biashara kama hiyo. Pili, utaniharibia nguvu kazi, vijana wangu watapotea kwa sababu kuna magonjwa mengi ya zinaa. Sio, unielewa?
Mheshimiwa, yaani kwamba upo sahihi sana, naelewa unachokizungumza, lakini wale si watu wabaya. Wale hawauzi biashara haramu, hawauzi bangi maskini ya Mungu, wala hawauzi pombe. Wanauza vitu walivyozaliwa navyo, thamani yao ndio wanayoiuza. Sawa. Na kitu kingine ambacho labda nikushauri mheshimiwa, kwanza kama watakuwa kwenye hiki kijiji, ina maana hapa tutaepuka vitu hivi viwili.
Nisingeweza kabisa kumchezea hisia zake. Basi mwambie sikupendi, uachane naye. Kwa nini huku unaenda huku unaenda? Kwa nini usitulie na mwanaume mmoja? Chagua basi mwanaume mmoja. Sisi hapo uniona hapa nilipo. Natamani sana kuolewa. Natamani sana ndoa. Lakini bado sijaolewa. Na simpate tu mwanao kuniambia niishi tu naye. Simuoni, lakini wewe umeolewa, lakini ndo kwanza unahangaika. Mara upande wa kushoto, mara upande wa kulia. Unadhani upo sawa? Shauri yako. Hayo mimi ndo ya kwangu nilokuletea. Kama utanisikiliza, kama hautonisikiliza ni wewe. Mimi nimemaliza. Haya, mimi naenda upande wa pili sokoni, sijui ndo narudi.
Natoka ninaenda kuchukua maembe.
Wewe hutopata shida kuletewa hapa taarifa za ufumanizi, lakini pia hata vijana wetu ambao wanachipukia kwenye mambo machafu machafu wanamalizia pale shughuli zao. Wake zenu nyinyi watakuwa na amani. Sisi tusiokuwa na wanawake tunapoza mule. Mheshimiwa, kosa liko wapi hapa? Ni jambo lilikuwa liko sawa, hebu liangalie kwanza kwa upana kabisa mheshimiwa.
Unachoongea kiko sawa, lakini sio kirahisi kama hivyo.
Mheshimiwa, usilale sana kifikra. Sawa? Serikali ya kijiji, wewe ndio muamuzi. Sasa kwenye hili hebu lifikirie mara mbili mbili. Lina faida hili.
Bwana, hebu nisikilize. Mambo yasiwe mengi, sawa sawa. Cha msingi nenda nyumbani, nitakuja kuona.
Hapo swadakta swadida.
Rehema. We Rehema. Nakuomba mara moja. Mimi nataka kuondoka. Nimemsubiria yule dada yako mpaka sasa hivi hata hajafika. Yaani toka asubuhi mtu anaacha nyumba yake mpaka sasa hivi hajarudi. Sijui kaenda wapi. Alafu hii tabia mimi sijaielewa kabisa. Mbona akiwepo mume wake huwa hafanyi haya mambo? Mbona anashinda nyumbani? Inakuwaje leo mume wake amesafiri, yeye ndo anatoka anaenda kuzurura?
Yaani katika hii dunia mnaona tayari mshafika, si ndio? Yaani nyinyi mungali watoto sana, kila ninavyowatazama mungali bado weupe.
Unajua nimekaa kimya muda mrefu kusikiza unaongea ujinga wako.
Sijapenda kabisa. Na akifika mwambie kabisa dadako alikuja hapa amekusubiria, amekupigia simu zake nyingi na haujapokea. Kwa maana kila nikipiga simu zangu apokee na sijui hata yuko wapi.
Ameondoka asubuhi, hata chai hajanywa.
Toka asubuhi mwanamke ameolewa mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani kwake. Mambo mfikishie ujumbe wangu, mwambie hivi, dada yako amesema hajafurahishwa na hiyo tabia.
Amefika muda sana, amekusubiria, amekupigia simu na haupokei. Kwa heri.
Haya, karibu tena dada.
Huwa wanaume wakikaa kama hivyo, watu wenye ndevu huwa wanakwenda haraka kwenye pointi. Hebu nenda kwenye pointi, issue kubwa ni nini?
Tiongea kwenye pointi. Yaani mimi kupata kile kibanda munaona tayari mimi nimepata. Natumia jasho langu mzee. Mimi nilitarajia kwamba nyinyi vijana mtatoa nguvu ili mradi kunifikia malengo. Lakini munakaa kufanya upuuzi tu. Muna cherega cherega. Cheregeni kwa wajinga wenzenu. Huu moto mwingine. Na waangalia tu.